Kama ambavyo nilikuja kwa mara ya mwisho mwanzoni mwa mwaka huu nikapata taarifa ya maendeleo mazuri. Nimefurahi pia kuona maendeleo hayo sasa tumefikia 91%. Hatua iliyobaki hizi 9% ni kazi ndogo ndogo tu zimebaki.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwanantala TV popote pale ulipo, karibu. Leo nina taarifa kutoka Dodoma na ni kuhusiana na ujenzi wa ikulu yetu ya Chamwino. Kama ambavyo nafahamu, pale Dodoma kuna ikulu inajengwa kubwa na ya kisasa. Sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mnamo tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2022 amekagua maendeleo ya ujenzi wa ikulu inayojengwa katika eneo la Chamwino jijini Dodoma na kusema ameridhishwa na kasi ya ujenzi na ubora wa majengo hayo, na amemtaka mkandarasi ahakikishe mradi huo unakamilika mwezi Mei mwaka huu. Ninaposema mwezi Mei maanake ni mwezi wa tano hivi. Waziri Mkuu amewasisitiza wakandarasi kuhakikisha wanakamilisha mradi huo kwa wakati na kuwapongeza wote wanaohusika na ujenzi. Nikimnukuu anasema, tunataka kumwezesha Mheshimiwa Rais kufanya kazi katika eneo lake maalum na afanye kazi katika mazingira mazuri na kwa ufanisi. Kwa hiyo nikupatie basi wasaha, nafasi, muda wa kuweza kuona baadhi ya picha ambazo zinamuonesha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua ujenzi wa ikulu hiyo. Hii ni video yenye dakika 3 ambayo itakuonyesha namna ambavyo kazi inaendelea. Hii ni Mwanantala TV. Mimi ni Beni Mwanantala.
Kama ambavyo nilikuja kwa mara ya mwisho mwanzoni mwa mwaka huu nikapata taarifa ya maendeleo mazuri. Nimefurahi pia kuona maendeleo hayo sasa tumefikia 91%. Hatua iliyobaki hizi 9% ni kazi ndogo ndogo tu zimebaki. Nimeona uwekaji wa milango, nimeona pia namna ambavyo wanakamilisha maeneo yote, njia za mifumo ya hewa, lakini pia umeme unaenda vizuri. Nilikuwa namuaga Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba nimefika hapa kuona maendeleo. Akafurahi kusikia hilo na kuja kuona maendeleo kwa sababu anajua kwamba Watanzania wengi wana hamu ya kuona ukamilikaji wa mradi huu. Meja General ambaye pia unasimamia kikosi cha makamanda kwenye ujenzi wa hapa, nikuhakikishie kuwa kazi unayofanya ni nzuri, na mimi nitamfikishia Mheshimiwa Rais taarifa ya kwamba ujenzi unaendelea vizuri tena kwa viwango, na wametuhakikishia mpaka mwezi Mei tarehe 30 kazi hii itakuwa imekamilika. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tu kwamba tujitahidi tukamilishe kwa muda. Nataka tumwezeshe Mheshimiwa Rais kufanya kazi kwenye eneo lake maalum. Kwa hiyo naondoka hapa na ujumbe mzuri tu kwamba kazi inaendelea vizuri na itakamilika kwa wakati. Kwa hiyo TBA endeleeni kusimamia kwa kushauriana na mafundi wetu ambao ni makamanda, yale maeneo yote yanayohitaji kupata vifaa kutoka mbali viagizwe kwa haraka sana na kazi iweze kuendelea. Makamanda niwapongeze sana. Tunajua kipindi kifupi sana tulichotumia kujenga jengo hili kwa ustadi mkubwa chini ya usimamizi wa taasisi yetu ya serikali ya majengo TBA. Ramani iliyoko hapa iko sawa sawa kabisa na jengo letu lililoko kule jijini Dar es Salaam. Ni kama vile tumelibeba, tumekimbia nalo, tumelileta hapa. Umefanya kazi kubwa sana, hongera sana, hongera sana. Hakika huu ni ufundi mkubwa sana ambao leo tunajivunia kwamba tunao wataalamu wa ujenzi wa aina yote ya majengo hapa nchini ambao ndio nyie. Tujipigie makofi kwa kweli kwa namna ambavyo jeshi letu limefanya kazi kwa weledi mkubwa na kwa ahadi yao leo kwamba mpaka tarehe 30 mwezi Mei itakuwa tayari. Niwahakikishie kwamba jengo hili litakuwa tayari kwa tarehe ambayo imepangwa.
Utekelezaji huu tunaendelea vizuri na ni matarajio yetu kwamba mwezi wa 5 tutakuwa tumekamilisha. Mradi huu ulianza mwaka 2020 mwezi Februari, lakini uzinduzi ulifanyika mwezi wa 5.